Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwatun fil iman, qala Allah tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima. Qul ma 'inda Allahi khairun minal lahwi wa minat tijarah wallahu khairur raziqin. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, vile vile kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana budi ndugu zangu Waislamu kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuwezesha kukutana Ijumaa hii, siku kama ya leo ambayo kwamba ni siku tukufu. Tupo katika mwezi ambao kwamba ni mwezi ambao kwamba alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyoelezwa katika Ijumaa iliyopita, katika darasa iliyopita, ya kwamba ilielezwa sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilielezwa tarehe aliyozaliwa, ikaelezwa siku aliyozaliwa, ikaelezwa vile vile alivyolelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi leo tutaendelea na kitengo chetu kama kawaida, ambayo kwamba tutafasiri baadhi ya aya za Qur'an tukufu. Tutafasiri tu baadhi ya aya katika suratu Muhammad. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa 'amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum. Ikhwatun fil iman, tutaendelea na kufasiri baadhi ya aya katika Qur'an takatifu, ambao kwamba ni wajibu na ni jukumu letu sisi Waislamu kufahamu kitabu kitukufu, kitabu ambacho kwamba kilipoteremshwa, tukiangalia katika Suratul Baqara tunaambiwa dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hakika ya hii Qur'ani takatifu ni kitabu ambacho kwamba hakina shaka ndani yake na ni uongofu kwa wale waumini. Kwa hiyo tutaendelea kufasiri baadhi tu ya aya tupate kufahamu na kupata kujua mwongozo wetu wa dini. Aya kama nilivyotangulia kuisoma inasema, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati, atawaingiza wale ambao kwamba wamemwamini na wale ambao kwamba wanatenda vitendo vyema hapa duniani, ambao kwamba wanatekeleza ule wajibu ambao kwamba waliletewa katika mgongo wa ardhi. Na wajibu kama huo ni ule ambao kwamba Allah tabaraka wa taala anasema mwenyewe ya kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah tabaraka wa taala anasema hakika ya kwamba sisi hatukuenda kumuumba huyu mwanadamu Wala hatukwenda kuwaumba hawa majini na viumbe vingine isipokuwa lengo lao ni lengo la kuenda kufanya ibada. Ndiyo hapa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yudkhilu alladhina amanu, atawaingiza wale ambao kwamba kwanza wamemwamini yeye Mwenyezi Mungu, imani kamili. Kisha atawaingiza katika pepo yake wale ambao kwamba wanatenda vitendo vizuri katika huu mgongo wa ardhi. Atawaingiza wapi? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, katika pepo ambayo kwamba ina katika mabustani ya pepo ambayo kwamba katika bustani kama hizi kunapita mito kati yake, mito inapita. Tukiendelea huku mbele tutakuja kujua tu ni mito gani ambayo kwamba inapatikana peponi. Watu wanauliza, je, hiyo mito ni kama hii ya duniani ambayo kwamba maji yake utakuta mto unapita maji katika msimu fulani maji ni mengi, utakuta baada ya msimu fulani maji yamekauka, hakuna maji tena. Je, mito hiyo ni hii? Tutajua hapa mbele. Mwenyezi Mungu anaahidi, anasema ya kwamba atawaingiza wale ambao kwamba wamemwamini na atamuingiza wale ambao kwamba wanatenda vitendo vyema, wanatekeleza ibada, wanatekeleza wajibu ambao kwamba wameletwa kuutekeleza katika huu mgongo wa ardhi. Tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo kwamba inapita chini yake mito. Walladhina kafaru, na pale pale Mwenyezi Mungu anaendelea katika aya tukufu anasema, na wale ambao kwamba wamekufuru, wale ambao kwamba hawakuamini na wale ambao kwamba hawatendi vitendo vyema, hawajaleta imani, hawajamkubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hawajakubali ya kwamba waliletwa katika huu mgongo wa ardhi na majukumu na malengo, wao wakawa wameghurika, wamedanganyika na hizi starehe chache za dunia. Basi vile vile Allah anasema hapa, walladhina kafaru, na wale ambao kwamba wamekufuru, yatamattauna wa yaakuluna kama taakulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum, ya kwamba wao wataketi kweli katika huu mgongo wa ardhi, ya kwamba wao watafurahia maisha haya, lakini wayakuluna kama taakulu al-an'am, na wao watakuwa wanakula kama vile wanavyokula wanyama. Wannaru mathwan lahum, basi Mwenyezi Mungu amewaahidi ya kwamba wao sehemu yao ni motoni. Wale ambao kwamba wameenda kukufuru na wale ambao kwamba wameenda kukataa ya kwamba wameenda kuikataa kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wale ambao kwamba wameenda kukataa kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja na vile vile ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Yule ambaye kwamba ameenda kukataa kuamini, yule ambaye kwamba ameenda kukataa kufuata yale malengo ambayo kwamba ameletewa katika huu mgongo wa ardhi, basi hawa ndio wale ambao kwamba Allah tabaraka wa taala amewaahidi ya kwamba makazi yao yatakuwa ni motoni. Aadhana Allahu min dhalik. Amin. Tukiendelea mbele, tukiangalia katika sharhi hapa, nafasiri anasema inna Allaha yudkhilu alladhina amanu billahi wa rasulihi wa amilu salihati jannatin tajri min tahti qusuriha wa ashjariha al-anhar takrimatan lahum, ya kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kuwaingiza hawa waumini na ataenda kuwaingiza hawa ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na wakatenda vitendo vyema, atawaingiza peponi. Katika pepo kama hiyo kuna mito ambayo kwamba unapita ndani yake, kuna mito ambayo kwamba inapita ndani ya pepo kama hiyo. Takrimatan lahum, hii ni karama na ni utukufu ambao kwamba Allah tabaraka wa taala amewapatia watu kama hao. Vile vile anafasiri, anaendelea anasema, wa mathalul ladhina kafaru fi aklihim wa tamatta'uhum fid dunya kamathalil an'ami min al-bahaimi allati la Mfano wa wale ambao kwamba wamekufuru katika kula kwao, katika kufurahi kwao, katika kustarehe kwao katika hii dunia, ni mfano wa wanyama katika wanyama ambao kwamba wanakula tu, wanakula kile chakula. Utakuta wewe kuku anaanza kudona, anadona, unarudi unamwekea chakula tena, anaendelea kudona. Yeye kazi yake ni kuchakura, muda wake wote anajishughulisha na Kutoa wewe, ahlaknahum fala nasira lahum. Anasema Allah tabaraka wa taala, hao walikuwa wakubwa, walikuwa na miji, walikuwa na uwezo, walikuwa na nguvu waliokuwa kabla yenu, lakini tuliwaangamiza sisi na hakuna aliyeweza kuwanusuru. Afaman kana ala bayinatin min rabbihi kaman zuyyina lahu suu amalihi wattaba'u ahwaahum. Ukiangalia katika fasiri anasema afaman kana ala burhani walhu min rabbihi wal ilmu biwahdaniyatihi faman hasana lahu shayatin qabihu amalihi wattabaa ma da'atuhu ilayhi nafsuhu min ma'siyati llahi wa ibadati ghairihi wa min ghairi hudan wala burhan wala yastawi, ya kwamba hawawi sawa wale ambao kwamba wanafuata ile njia ya Mwenyezi Mungu, hawi sawa na yule ambaye kwamba atafuata matamanio yake. Kama zuyina lahu suu amalihi wattabau ahwaahum. Tukija katika hii aya tutamalizia katika aya hii kwa sababu ya muda. Tulikuwa tunasema huko nyuma ya kwamba tumeanza darsa yetu na kutaja mahali ambapo kwamba watakuwa wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu. Tukataja tukasema ni kwamba inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Tukasema kwamba hapa mbele tutaona ni mito gani ambayo kwamba inapatikana peponi. Aya kama hii inataja. Unajua watu wako wale ambao kwamba huwa wanasema haya maneno wametunga wao, lakini haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo kwamba wameahidiwa hawa wacha Mungu. Fiha anharu min ma'i ghairi asin, ndani ya hiyo pepo kuna mito ambayo kwamba maji yake hayavumi. Semeni ukweli Waislamu, wewe nunua ile mineral water, fungua, kunywa kidogo, funga, weka mahali, baada ya mwezi nenda kanuse pale, utasikia ile harufu yake pale, yale maji yananuka namna. Ndio hii hapa tunaambiwa Allah tabaraka wa taala ameweka mito ambayo kwamba inapatikana peponi, mito ambayo kwamba maji yake hayavumi. Kwa hiyo leo tumepata kujua ya kwamba katika sayansi ambayo kwamba inapatikana.
Vile vile kutakuwa na mto ambao kwamba ni mito ya mvinyo ambao kwamba ina ladha kwa wale wenye kunywa. Sio huu mvinyo wetu ambao kwamba unalewesha, mvinyo wetu ambao kwamba ukinywa baada ya masaa kadhaa wewe akili ishabadilika, unaanguka, unapita ukianguka, unapita ukitukana watu, unapita ukitoa siri zako mwenyewe, ukitoa siri za watu, unapita ukijikojolea, yaani unajiadhibu wewe mwenyewe. Unaanza kujiadhibu wewe mwenyewe hapa duniani kabla hujaenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Basi mtu ambao kwamba unapatikana peponi ni mtu ambao kwamba ni mvinyo ambao kwamba una ladha na ambao kwamba hauleweshi. Wa anharu min asali musaffa. Nikimalizia na vile vile kutapatikana mto wa asali ambayo kwamba ishasafishwa. Kuna haja ya wewe kusafisha, kufanya sieving, kuchuja, sijui uweke kwa moto, sijui utumie mbinu gani, hakuna. Ni mito ambayo kwamba asali inapita na asali hii ni safi. Basi kwa sababu ya muda tutakomea hapa. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah.